Karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Gachi TV kwa habari za hivi sasa. Leo tunarudi tena na taarifa kuhusu aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo BONIFACE JACOB anayejulikana pia kwa jina la Boni Yai. Ni siku 18 tangu alipokamatwa na kuwekwa mahabusu akishikiliwa kwa tuhuma mbalimbali huku akikosa dhamana. Bwana BONIFACE anakabiliwa na mashtaka ya kusambaza habari za uongo kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter. Leo Septemba 26 amefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza maombi kutoka kwa upande wa mashtaka. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Nasro Katuga unatarajiwa leo kutoa uamuzi muhimu mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Frank Kiswaga. Kesi hiyo ilikuwa imeahirishwa awali ambapo ilipangwa kutolewa uamuzi, lakini mshtakiwa hakufikishwa mahakamani na sababu za kutokuwepo kwake hazikuwekwa wazi. Itakumbukwa kuwa Septemba 19 BONIFACE alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza ambapo mashtaka yake yalitolewa rasmi. Jopo la mawakili wa serikali lilitoa hoja ya kumkatalia dhamana kwa sababu za kiusalama, wakidai kuwa kulikuwa na tishio dhidi ya usalama wake. Pia waliomba mahakama iamuru mshtakiwa huyo kutoa nywila, yaani password, na maelezo ya akaunti zake za mitandao ya kijamii hususan mtandao wa X, zamani Twitter. Hali ya leo mahakamani inasubiriwa kwa hamu huku maamuzi muhimu yanatarajiwa kutolewa. Hizi ndizo habari za hivi punde kutoka mahakama ya Kisutu. Tunaripoti moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Gachi TV kwa taarifa zaidi kadri zinavyotufikia. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kama bado huja subscribe kwa ajili ya kupata habari zetu kwa uhakika, nikukumbushe bonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari zetu kwa wakati, pia kuwa mwanafamilia wa Gachi TV kwa habari zenye ukweli zaidi ndani yake. Na hivi ndivyo hali ilivyo mahakamani. Mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe uweze kutazama kinachoendelea sasa.